6,000 haiishi kama tunavyoamka kesho asubuhi, hapana. Haiishi kama tunavyoamka, hapana. Bila shaka tumepewa sasa vigingi, tumepewa alama za njiani ambazo tukiziangalia tunagundua kwa kweli miaka 6,000 inakuwa imeisha. Na hizi pattern, hizi alama, hivi vigingi viko katika Biblia na roho ya unabii. Hivyo unapopima miaka 6,000 inatakiwa upime na hizi nabii ambazo ziko katika Biblia na ziko katika roho ya nabii, utaziangalia, je, zimetimia? Ili neno linatakiwa likazwe katika akili zetu kwamba hakuna unabii ambao hautatimia, unabii unaohusiana na siku kabla ya sikukuu ya vibanda mbinguni ambao hautatimia. Yaani hauwezi ukaingia katika sikukuu ya vibanda kama kuna unabii ambao unatakiwa utimie kabla ya sikukuu ya vibanda haujatimia. Na nabii hizo tunaziona katika roho ya nabii, tunaziona katika Biblia, kitabu cha Ufunuo na kitabu cha Danieli. Roho ya unabii tunapata hizo pattern. Yesu hawezi akaja kesho. Jesus cannot come tomorrow. Kwa nini? Unabii wote wa Biblia lazima utimie. Wachungaji wa watu wanawafundisha watu kwamba wewe jiandae tu, Yesu anaweza akaja muda wowote, jiandae wakati wowote. Huo ni uongo. Jesus cannot come tomorrow. Je, Waadventista wa Sabato tumesahau kuwa kabla Yesu hajaja kutakuwa na sheria ya Jumapili? Je, tumesahau kuwa watakaokataa kuipokea alama ya mnyama, watakaokataa kuipokea Jumapili watapata dhiki hata kifo? Je, tumesahau? Au sasa haya ndiyo matunda ya Ibilisi alivyowatumia viongozi wetu wa General Conference kutuambia kwamba upapa umebadilika tokea wakati ule walipokuwa na Vatican II Council? Au ndiyo matunda yake? Upapa haujabadilika na hautabadilika. Mateso kwa watu wa Mungu yako pale pale. Waadventista wa Sabato tumesahau kuwa kuna taabu ya Yakobo kabla Yesu hajaja. Waadventista wa Sabato tumesahau kwamba kuna mapigo saba ya mwisho ya Mungu kwa ulimwengu uliokanyaga sheria yake. Tumesahau. Waadventista wa Sabato tumesahau hata jinsi tutakavyopewa chakula wakati ule wa taabu ya Yakobo kabla Yesu hajaja. Kwa nini basi tunasema Yesu anaweza hata akaja kama kesho? Huo ni uongo, huo ni uasi. Yesu anakuja katika wakati ulioamriwa. Mambo yamekwisha kupangwa toka zamani. Kwa nini sasa inakuwa rahisi kwa washiriki wa kanisa kuamini maneno ya wachungaji kwamba Yesu anaweza akaja hata kesho, na ujumbe wa miaka 6,000 kwamba wachungaji wanasema sio wa kanisa hili? Je, wachungaji wanapokuambia ujumbe wa miaka 6,000 sio wa kanisa hili, wanakudanganya. Kwani kanisa ni nini? Katika kitabu cha Upward Look ukurasa wa 315 paragrafu ya 5, nabii anasema Mungu ana kanisa, si jengo kubwa, yani Great Cathedral, wala usajili, wala si usajili au usimikwaji wa kitaifa, yani national establishment, wala si madhehebu mbalimbali. Ni watu wanaompenda Mungu na kuzishika amri zake. Walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo hapo hapo kati yao. Mathayo 18 mstari wa 20. Ambapo Kristo yuko hata miongoni mwa wachache wanyenyekevu. Hili ni kanisa la Kristo, kwa kuwa uwepo wa aliye juu na mtakatifu akae milele peke yake unaweza kuunda kanisa. Kanisa la Mungu linaundwa na watu wachache wanyenyekevu, walipo wawili watatu. Na nabii ananukuu katika kitabu cha Mathayo 18 mstari wa 20. Kwa hiyo walipo wachache, hata kama ni wawili, hata kama ni watatu, ili mradi ni wanyenyekevu, ni watiifu kwa amri za Mungu, hilo ndio kanisa la Mungu. Na roho ya nabii nasema kwamba uwepo wa aliye juu na mtakatifu akae milele peke yake unaweza ukaunda kanisa miongoni mwa wachache. Sasa jiulize, kanuni ya kanisa inasemaje? Kanisa linaundwa na watu wangapi? Unaamini kanuni ya kanisa au neno la Mungu, Biblia na roho ya nabii? Kanisa la Mungu ni watu wanaompenda Mungu na kuzishika amri zake. Kwa hiyo Wanaposema ujumbe sio wa kanisa, wanawapumbaza watu wasiendelee kujiandaa katika siku hii ya upatanisho, katika sikukuu hii ya upatanisho ambayo ilianza mwaka 1844 mpaka leo tuko katika sikukuu hiyo. Na wanapolala sasa, wanapokaa katika salama, wanapokaa katika hali ya usalama, hawataweza kuandaliwa kwa ajili ya sikukuu ya vibanda itakapokuja katika uhalisia wake, sikukuu ya makambi ya mbinguni, katika sikukuu ya vibanda ya mbinguni. People will not become ready kwa sababu viongozi wanawatundika. Sasa pattern hizi, alama hizi, hizi nyayo zipo nyingi sana katika Biblia na neno la nabii. Katika kipindi hiki kiukweli sitaweza kuzikava zote, tutachukua chache, na wewe pia chukua Biblia yako, chukua roho ya unabii. Hata kama huna vitabu vya roho ya nabii, una smartphone, vipo, download application ya Ellen G. White Estate, soma vitabu vya roho ya nabii, vinunue kwa wainjilisti wa vitabu, tuvisome vitabu hivi angalau basi tuwe na kitabu cha matukio ya siku za mwisho, dhiki kuu, lakini kuna tumaini, vitatuamsha kwa kiasi fulani. Ndugu zangu, ninaendelea kukazia jambo hili kwamba kabla Yesu hajarudi katika miisho hii ya miaka 6,000, hakuna unabii ambao utakutwa haujatimia mpaka Yesu anarudi. Katika somo lililopita hapo tuliona pattern ambayo inatuelekeza sasa katika miisho ya miaka 6,000. Hii pattern inazaa pattern nyingine, yaani unabii huu unafungua unabii mwingine ambao unatakiwa utokee katika miisho ya miaka 6,000. Tuliiona katika somo lililopita la lile la wachungaji kupinga miaka 6,000. Je, kuna nini? Tuliimulika. Sasa hem, tuimulike zaidi. Sasa hii pattern inayozaliwa au huu nabii ambao tutatakiwa tuumulike tena zaidi unaitwa sanamu ya mnyama, the image of the beast. Mtazamaji, naomba uelewe kuwa nabii zote ambazo zimeandikwa katika kitabu cha Roho Nabii na katika Biblia zote zinatakiwa ziweze kutokea. Pattern ya somo iliyopita ambayo sasa itazaa pattern ambayo inahitaji tujifunze tena na leo inatoka katika kitabu cha Manuscript Releases volume ya 13 ukurasa wa 379 paragraph ya pili. Nabii anasema hivi: in his word the Lord declared what he would do for Israel if they will obey his voice. But the leaders of the people yielded to the temptation of Satan, and God could not give them the blessing he designed them to have because they did not obey his voice, but listened to the voice and policy of Lucifer. This experience will be repeated in the last years of the history of the people of God who have been established by his grace and power. Men whom he has greatly honored will in the closing skins of this earth's history pattern after ancient Israel. Nabii hapa anasema kwamba katika neno lake Mungu alitoa ahadi kile ambacho angefanya kwa Israeli kama wangeamini sauti yake, lakini viongozi wa watu waliitikia kwa majaribu ya shetani na Mungu hakuweza kuwapa mibaraka ile ambayo aliwaahidi kuwapatia kwa sababu hawakuweza kuamini sauti yake, lakini walisikiliza kutoka kwa sauti na sera za Lusifa. Nabii anaongeza anasema, uzoefu huu utarudiwa katika miaka ya mwisho ya historia ya watu wa Mungu ambao Mungu mwenyewe amewaanzisha, amewawekea kwa neema yake na nguvu. Anasema watu ambao Mungu aliwaheshimu sana katika harakati za kufunga historia ya ulimwengu huu watafuata nyayo za Israeli ya kale. Hiyo ndiyo pattern ambayo inazaa pattern nyingine ambayo inaitwa sanamu ya mnyama ambayo tunataka tuiangalie hii, maana historia ya watu wa Mungu Israeli, sisi pia katika wakati wetu wa mwisho tunaifuata. Unabii umesema, na unabii huwaga haukosei. Sasa kama vile ambavyo unabii huwaga haukosei, bila shaka tukiona huu uasi, bila shaka sasa tunagundua kuwa tuko katika miaka ya mwisho. Sasa swali, Huu uasi ulishatokea miongoni mwetu wa watu wa Mungu? Yaani huu urudiaji wa Israeli ya kale, huu urudiaji wa nyayo za Israeli ya kale umetokea leo miongoni mwa Waadventista wa Sabato? Ndo swali sasa. Maana miaka 6,000 haiwezi ikaisha bila huu nabii kuwa umetimia, kitu ambacho ni kweli. Maana roho ya nabii kitu inachokisema lazima kitimie vile vile kama ambavyo kimesema. Kwa hiyo hii sanamu ya mnyama pia ni mojawapo ya pattern, ni mojawapo ya alama ambazo tunatakiwa tuzione katika mlolongo mrefu, katika mlolongo ule wa mwishoni wa miaka 6,000 inapokuwa inaisha, lazima tuione hii sanamu ya mnyama. Katika kitabu cha Great Controversy, Pambano Kuu, kile cha Kiingereza, ukurasa wa 443 mpaka 444, nabii anasema, "It was apostasy that led the early church to seek the aid of civil government, and this prepared the way for the development of the papacy, the beast. Said Paul, there shall come a falling away, and that man of sin be revealed. 2 Thessalonians 2 verse 3. So, apostasy in the church will prepare the way for the image of the beast. Kwa Kiswahili, ilikuwa ni uasi ambao uliongoza kanisa la awali kutafuta msaada kutoka katika serikali ya kiraia, na hii iliandaa kwa njia kwa ajili ya maendeleo ya upapa, yaani mnyama. Mtume Paulo anasema kutakuja na kuanguka kwanza, na huyo wa mtu wa kuasi afunuliwe. Wathesalonike wa pili 2 mstari wa 3. Anasema nabii, kwa hiyo uasi ndani ya kanisa utaandaa njia kwa ajili ya sanamu ya mnyama. Uasi ndani ya kanisa. He? Kwa hiyo tunaona kuwa kabla ya sanamu ya mnyama lazima kuwe na uasi kanisani miongoni mwa watu wa Mungu, kwa sababu watu wa Mungu hawa tunaofunga historia ya ulimwengu lazima tu pattern after ancient history. Ule uasi wa wenzetu sisi ndio tuufanye tena, unakuwa intensified kama tulivyoona katika somo lililopita katika nukuu ile. Sasa swali, je, kanisa la Waadventista wa Sabato limefanya huu uasi? Je, kanisa la Waadventista wa Sabato limefanya huo uasi ndani ya kanisa likaandaa njia kwa ajili ya sanamu ya mnyama? Limefanya hivyo? Maana miaka 6,000 haitaisha mpaka maneno ya nabii wa Mungu haya katika Pambano Kuu ukurasa wa 443 mpaka 444 mpaka yatimie. Na sanamu ya mnyama ni nini? Nabii wa Mungu Ellen G. White anatupatia maana ya sanamu ya mnyama. Waadventista wa Sabato tunajua, tunafanya tu kurudia. Katika kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 442 mpaka ukurasa wa 443 nabii anasema, lakini sanamu ya mnyama ni nini na itaundwaje? Sanamu inatengenezwa na mnyama mwenye pembe mbili na ni sanamu kwa mnyama. Ili kujua namna sanamu inavyofanana na jinsi itakavyoundwa, ni lazima tujifunze sifa za mnyama mwenyewe, yaani upapa. Nabii wa Mungu anasema ili tuweze kuelewa hii sanamu ya mnyama ni nini, lazima tujifunze mnyama mwenyewe ni nani, na mnyama anatuambia ni upapa. Na ili Marekani iweze kuiunda hii sanamu, neno la roho ya nabii limesema inabidi sasa mamlaka ya kidini lazima iwe na mamlaka fulani katika serikali na yenyewe iwe na sauti, ili kanisa sasa au mamlaka ya kanisa itumie serikali ili kutekeleza malengo yake. Hiyo ndiyo sanamu ya mnyama. Je, huu nabii umetimia? Tunavyoongea hapa, sanamu ya mnyama ilishasimamishwa rasmi na iko hai kutokea tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka 2026. Usijali, tutathibitisha. Tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka 2026 katika sherehe za Marekani za kutimiza miaka 250 ya uhuru, waliiweka maalum Marekani kwa Mungu Katika sherehe za Rededicating 250, yani kuweka Marekani huru kwa Mungu, kuiweka Marekani kwa Mungu, ambayo walikuwa na kauli mbiu wanasema One Nation Under God, yani taifa moja chini ya mbingu ya Mungu. Kwa hiyo tukio hili sasa lilikusanya viongozi wa kitaifa, viongozi wa kidini, wa Protestanti na Wakristo wote. Na kabla ya tukio hili, bishop mmoja wa Kikatoliki, huyu anaitwa Bishop Robert Barron. Huyu sasa Bishop Robert Barron alitoa idea ya kile ambacho kilifanyika katika tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka 2026. Tumsikilize na yeye anasemaje.
Hey everybody, it's Bishop Barron. I want to take this opportunity to invite you to a very special event called Rededicate 250. It's an event in honor of our 250th anniversary as a nation, but with a special stress upon the role that religion has played in the American experiment. This will take place on the National Mall on May the 17th. There'll be a whole slew of speakers. Speaker Mike Johnson from the House of Representatives will be there. Dr. Larry Arnn from Hillsdale College, Cardinal Timothy Dolan, Secretary Pete Hegseth, Secretary Marco Rubio, Reverend Franklin Graham will be there, and I'll be there speaking as well. The idea is to celebrate how religion and America have really come together in a beautiful way. So can I invite everybody, take the time, come to Washington, National Mall.
Bishop Barron anasema lengo la kile ambacho walikuwa wanaenda kukutana, kucelebrate, wanaenda kushangilia, wanaenda kushuhudia muungano, jinsi ambavyo serikali na dini zimekuja pamoja. Tukio hili liliendeshwa katika uwanja wa National Mall pale katika nchi ya Marekani, na ndipo sanamu ya mnyama ilidhihirishwa. Katika tukio hili la uzinduzi wa sanamu ya mnyama, udhihirishwaji wa sanamu ya mnyama, Mungu aliweka mashahidi nje ya uwanja wakishuhudia kile ambacho kilikuwa kinafanyika ndani ya uwanja, na waandishi wa habari waliripoti jambo hili kwamba kitu kinachofanyika ndani huko ni ukiukwaji wa katiba ya Marekani
Inayotaka utengano wa dini na serikali.
Na sanamu ya mnyama. Nabii amesema ili tuielewe sanamu ya mnyama ni nini, inabidi tuelewe mnyama mwenyewe. Mnyama mwenyewe ni upapa. Upapa ni nini? Upapa ni muunganiko kati ya dini na serikali. Unapoondoa dini katika upapa, hauna tena upapa. Au unapoiondoa serikali ikabaki dini katika upapa, hamna upapa. Upapa ni pale ambapo dini na serikali vinashikana mikono, vinafanya kazi pamoja. Haya matukio ya roho ya nabii yanapotukia huwa hayaonekani na viongozi wa dini. Na nabii ameandika katika kitabu cha Desire of Ages, Tumaini la Vizazi Vyote, kile cha Kiingereza, ukurasa wa 56 paragraph ya kwanza, nabii anasema, so it is still events upon which the attention of all heaven is centered are undiscerned. Their very occurrence is unnoticed by religious leaders and worshippers in the house of God. Yaani nabii anasema hivyo hivyo ipo mpaka leo hii. Matukio ambayo mbingu yote imeweka umakini wao kwake hayatambuliwi, yanapotimia hayaonekani na viongozi wa kanisa, waabudu katika nyumba ya Mungu. Matukio haya hayaonekani, ndiyo maana viongozi wa kanisa pia hawawezi wakasema. Kumbuka tumesoma katika Great Controversy ukurasa wa 443 na ule mpaka ukurasa wa 444 kile cha Kiingereza. Turudie maneno haya. Nabii anasema, so apostasy in the church will prepare the way for the image of the beast. Hivyo uasi ndani ya kanisa utaandaa njia kwa ajili ya sanamu ya mnyama. Sasa je, utafikiri viongozi wa kanisa watakwambia miaka 6,000 imeisha? Wakikwambia miaka 6,000 imeisha, wewe kama msomaji wa Roho Nabii utaenda na Great Controversy ukurasa wa 443 na ukurasa wa 444 inayosema, so apostasy in the church will prepare the way for the image of the beast. Yaani uasi ndani ya kanisa utaandaa njia kwa ajili ya alama ya mnyama. Ili wakabe maswali, ili waulize tumeasi nini, hawako tayari kusema. Hawawezi wakasema miaka 6,000 ni halisi. Hawawezi wakasema Yesu amekaribia kurudi, amekwamba amebakiza miaka michache.
kwa mujibu wa ramani ya miaka 6000. Ili waongee, inabidi wakiri kwamba kanisa limeasi, kuna uasi umeingia ndani ya kanisa ambao umeandaa njia kwa ajili ya sanamu ya mnyama, na sanamu ya mnyama iko waziwazi. Hawezi wakasema hii sanamu ya mnyama, Waadventista wa Sabato sisi ndiyo tumeandaa njia, ndiyo tumeisimamisha, tumeandaa njia ili sanamu ya mnyama isimamishwe. Hakuna jipya chini ya jua. Hata katika nyakati za zamani ilikuwa hivyo hivyo. Upapa uliinuka miongoni mwa kanisa la mitume, miongoni mwa kanisa ambalo Kristo aliliacha. Walipokengeuka, upapa ndio ukazaliwa mle ndani ya kanisa. Roho ya unabii inatupatia pattern nyingine ya uhakika ambayo sasa inakuja kabisa, inatuhakikishia kwamba sasa hivi sasa sanamu ya mnyama imesimamishwa. Na kama sanamu ya mnyama imesimamishwa kulingana na roho ya nabii, bila shaka inabidi kuwe na apostasy in the church, kuwe kwanza na uasi ndipo isimame. Sasa nukuu hii ya Ellen G. White, kitabu hiki cha Ellen G. White Pambano Kuu, katika passage hii inatudhihirishia sasa, inatuondolea na wasiwasi kabisa. Katika Great Controversy ukurasa wa 445 paragraph ya kwanza inasema, when the leading church of the United States uniting upon such points of doctrine are held by them in common, shall influence the state to enforce their decrees and to sustain their institution. Then Protestants America will have formed an image to the Roman hierarchy, and the affliction of civil penance upon dissenters will inevitably result. Kwa Kiswahili nabii anasema hivi, wakati ambapo makanisa makubwa ya Marekani, United States, yatakapoungana katika mafundisho ambayo yanafanana, mafundisho yanayoyashikilia kwa pamoja, yataishinikiza serikali kuweka nguvu matamko yao na kutoa misaada kwa ajili ya taasisi zao. Nabii sasa anasema then, sasa ndipo Uprotestanti wa Amerika itakuwa imefanya sanamu kwa utawala wa Kirumi, na mateso penalties kwa wale wanaopinga itakuwa ni jambo ambalo halitaepukika. Jambo la kwanza, nabii wa Mungu amesema number 1, waishawishi serikali ilipitishe mapendekezo yao ama matakwa yao katika hii passage. Number 2, nabii anasema serikali ifadhili taasisi za kidini. Kwa hiyo tukiona hiyo tujue kabisa kwamba sanamu ya mnyama imesimamishwa. Sasa swali, tukio hilo limetokea? Ndiyo, tayari Protestanti Amerika wamefanya hayo maswala? Ndiyo. Rais wa Marekani Donald Trump aliteua tume ambayo inaitwa Religious Liberty Commission mwaka jana. Kazi yake hii Religious Liberty Commission ilikuwa ni kuleta mapendekezo ambayo sasa yaje yafanywe sheria kwa ajili ya kulinda uhuru wa dini. Hii Liberty Commission iliteuliwa na watu iliteuliwa miongoni mwa makanisa makubwa makubwa. Waadventista wa Sabato pia tulikuwa tuna mwakilishi mle ndani ya Religious Liberty Commission. Unafikiri viongozi wa kanisa watasema tulikuwa na mwakilishi? Siku hizi teknolojia imerahisisha mambo. Niliingia katika mtandao wangu wa WhatsApp, pale katika WhatsApp kuna AI, nikaiuliza swali lifuatalo: Ben Carson alikuwa anawakilisha dhehebu gani katika hiyo Religious Liberty Commission? AI ikanijibu yafuatayo.
Niliuliza swali lifuatayo: Dr. Ben Carson aliwakilisha dhehebu gani? Ikanijibu, Dr. Ben Carson aliwakilisha kanisa la Seventh Day Adventist katika Religious Liberty Commission. Maelezo: dhehebu Seventh Day Adventist Church, yani SDA. Namba 2, anajulikana kama memba hai na msomi wa SDA. Mara nyingi amekuwa akizungumza katika vikao na vyuo vya SDA. Tatu, jukumu lake katika tume.
Ni mmoja wa wanachama 12 wa US Religious Liberty Commission 2025. Kwa nini ni muhimu? Kwa sababu Seventh Day Adventist ndiyo dhehebu kubwa lililo na msimamo mkali sana kuhusu uhuru wa dhamiri na utengano wa kanisa na serikali.
Hii tume hii ambayo ina mwakilishi katika kanisa la Waadventista wa Sabato ambaye huyu anaitwa Dr. Ben Carson, na huyu Dr. Ben Carson alihudhuria katika usimikwaji, katika kuinua sanamu ya mnyama. Unaweza ukamuona hapo akiwa anaongea katika wakati ule, sitakuwekea sauti, ninakuonyesha tu ndio huyo akiwa anatoa hotuba yake, akiwa anasifia Marekani imetimiza miaka 250 na itaendelea na mafanikio ya hapa na pale. Akitoa tu wasifu kwa Marekani, hatua inayoipiga ni njema na kadhalika na kadhalika. Ilipofika tarehe 26 Juni mwaka huu 2026, tume hii ilimfuata Rais Trump katika Oval Office. Hii tume ilitoa mapendekezo 12 makubwa, highlighted points, mapendekezo 12 kwa kwenda kwa rais wa Marekani Donald Trump. Kwa hiyo ripoti hii ina mambo ambayo tunayaangalia katika pendekezo la tatu, anasema kupindua wall of separation kati ya dini na serikali. Kwa hiyo ripoti hii inasema utengano wa kanisa na serikali halipo kwenye katiba. Inapendekeza daraja kati ya kanisa na serikali. Hey, sanamu ya mnyama. Katika pendekezo namba 4 inasema school choice, yani fedha za shule, school choice au fedha za shule ni kupanua funding ya serikali kwa shule za kidini na vocha, ili wazazi wachague shule inayofuata imani yao. Haya mambo haya katika hii point namba 4 na point namba 3, yani katika highlighted points 12 hizi, point namba 3 na point namba 4, haya ni mambo yale yale ambayo nabii ameyasema katika Pambano Kuu anaposema, when the leading churches of the United States uniting upon such points of doctrine are held by them in common shall influence the state to enforce their decrees and sustain their institution, then the Protestant America will have formed an image to the Roman hierarchy, and the affliction of civil penance upon dissenters will inevitably result. Haya mambo yamefanyika. Angalia katika nukuu hiyo ya Roho Nabii, tunapata haya mambo mawili: shall influence the state to enforce their decrees and to sustain their institution. Yamefanikiwa haya maswala. Nabii amesema na jambo hili limeshatokea. Kwa hiyo Pambano Kuu, ukurasa wa 443. So apostles in the church will prepare the way for the image of the beast. Unabii huu umetimia. Kuna uasi kanisani. Unaamini roho ya nabii? Mimi naiamini, ndicho kitu hicho hicho ambacho kimetokea. Sasa baada ya sanamu ya mnyama nini kinafuata? Nini kinafuata? Kwa uzito wa mambo haya, viongozi hawatasema ukweli. Katika kitabu cha Ufunuo 13 mstari wa 14 mpaka mstari wa 15, neno la Mungu linasema, naye awakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi. Akapewa kutia pumzi katika sanamu ile ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasioisujudu wauawe. Tutauawa, tutateswa, ambao hatutakubaliana na matakwa ya sanamu ya mnyama na matakwa ya muungano wa dini na serikali. Na katika muungano wa dini hizi na serikali, Waadventista wa Sabato pia tumo miongoni mwao. Wote watakaoheshimu mamlaka ya Mungu kutoka mbinguni, wakikanyaga chini matakwa ya sanamu ya mnyama, watauawa na kuteswa vikali. Unabii huu pia lazima utimie kabla Yesu hajaja. Na tumeona sisi wenyewe kwamba Waadventista wa Sabato ndiyo tumeandaa njia kwa ajili ya sanamu ya mnyama kwa njia ya kuasi. Tumeasi neno la Mungu, tumeweka uasi ndani ya kanisa, tumeandaa njia kwa ajili ya sanamu ya mnyama, na hivi sasa tunapoongea sanamu ya mnyama inafanya kazi. Muda wowote itanena maneno kinyume chake aliye juu. Katika kitabu cha Selected Messages, kitabu cha pili, ukurasa wa 380 ya mwaka 1886, wale wote ambao hawatakubali kutii agizo la mabaraza ya kitaifa na kufuata sheria za kitaifa zinazoinua Sabato iliyoanzishwa na mtu wa kuasi kwa kupuuzia siku takatifu ya Mungu, hawatagandamizwa na kuteswa na nguvu za upapa tu, bali pia kutoka kwa nguvu za ulimwengu wa Kiprotestanti, sanamu ya mnyama. Kwa hiyo katika huu muungano wa dini na serikali, kumbuka Waadventista wa Sabato pia tumo. Angalia nukuu hii inatuambia kwamba mateso hayatatoka kwa upapa tu, pia yatatoka katika miongoni mwa ulimwengu wa Kiprotestanti, katika nguvu ya ulimwengu wa Kiprotestanti. Na hawa hawa wa Protestanti ndio wameinua sanamu ya mnyama. Church and state wameifanya iwe pamoja, na miongoni mwa hawa wa Protestanti Waadventista wa Sabato pia tumo, chini ya mwakilishi wetu Dr. Ben Carson. Amefutwa ushirika, ameondolewa ushirika kwa kuonekana katika konsati ya kuidhirisha sanamu ya mnyama tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka 2026. Haitoshi, je, kanisa la General Conference halikumuona Ben Carson akiwa ni mmoja wa ile komiti ya Religious Liberty? Hakuwemo katika ile komiti ya Religious Liberty kupeleka yale mapendekezo walioyatoa ambayo yanakiuka neno la Mungu, ambayo neno la Mungu linataka dini na serikali ziwe tofauti, ambayo yanapendekeza kwamba serikali ifadhili taasisi zetu, shule, hospitali. Sio jambo geni. Na katika kitabu cha Manuscript Releases
Volume namba 13,
tuliona katika somo lililopita ukurasa wa 380 paragraph ya kwanza, nabii anasema, "Bear this in mind, history is being repeated. The perils that God's people encountered in past ages, they will encounter again intensified." Huku mwishoni mambo yatakuja kuwa ya kishindo kikubwa sana. Kumbuka, huku mwishoni Sabato ndiyo hoja kuu ambayo itakuwa inashindaniwa. Sasa je, viongozi wa kanisa wataelekeza watu katika amri ya nne? Hapana, maana neno la Roho ya nabii linasema kuwa huu uasi utakuwa intensified, yani kwa kishindo kikubwa. Mimi naamini kile ambacho Roho ya nabii inakisema, na Roho nabii inachokisema ndicho hicho hicho kitakuja kitatokea. Hebu tusome kile ambacho kitatokea huku mwishoni sasa katika harakati za kufunga historia ya ulimwengu, alafu tuangalie kwamba tumefika wapi sasa hivi, kile kitakachotokea mwishoni na hivi sasa tumefika wapi sasa tunavyoongea, eh? Tusome katika kitabu cha Review and Herald March 18 ya mwaka 1844 part 8.
The Lord has a controversy with his professed people in these last days. In this controversy, men in responsible positions will take a course directly opposite to that pursued by Nehemiah. They will not only ignore and despise the Sabbath themselves, but they will try to keep it from others by burying it beneath the rubbish of custom and tradition. In churches and in larger gatherings, in the open air, minister will urge upon the people the necessity of keeping the first day of the week. Bwana anapambana na watu wake katika siku hizi za mwisho. Katika pambano hili, watu katika nyadhifa za uongozi watachukua msimamo tofauti na ule aliochukua Nehemia. Hawataishia tu kuidharau na kuipuuza Sabato wao wenyewe, lakini pia watajaribu kuiweka mbali na wengine kwa kuizika chini ya takataka za desturi na mila. Makanisani na katika mikutano mikubwa, kwa uwazi kabisa, wahudumu hawa ni mapastors na kadhalika, watahimiza watu juu ya umuhimu wa kuitunza siku ya kwanza ya juma.
Hivyo ndivyo watafanya viongozi wetu wa kanisa, hivyo ndivyo watafanya. Na hii ni harakati, sio jambo la siku moja. Sasa swali, sasa hivi wamefikia wapi? Sasa hivi wamefikia wapi? Kumbuka sheria ya Jumapili inasukumwa karibia kila upande, inasukumwa kwa Ni kama siku ya kurejesha mazingira, yani kusafisha, kwamba magari yapungue barabarani, viwanda vifungwe, maduka yafungwe, kusiwe na movement. Na pia siku ibada ya Jumapili, Sunday law, ina be pushed kama siku ya kudumisha mahusiano ya kijamii, kwamba siku hiyo familia ikae pamoja, familia zitembeleane, baba na mama wakae na watoto. It sounds so sweet, ina sound, inatoa mwangwi mzuri, lakini je, ni kweli? Vile vile sherehe ya Jumapili inasukumwa katika upande mwingine kama njia ya kupambana na athari za mabadiliko ya tabia nchi, yani climate change na kadhalika na kadhalika. Msukumo ni mkubwa sana. Sasa kanisa la Waadventista wa Sabato wao wanapush katika kipengele cha mabadiliko ya tabia nchi. Hii ni kitabu cha Ecumenical Movement kama unavyokiona hapo kwenye screen yako, nimekuwekea kile ukurasa huo wa 470, kipengele cha 48. Ukihitaji soft copy nitakutumia. Anasema climate change is arguably the most severe threat confronting human today. This is not an issue for the future. Severe consequences are already being experienced by millions of people. We can prevent catastrophic climate change at least. We know enough to reduce the degrees of human-induced climate change if we find effective ways of combining the voice of the churches in order with others who can make a difference. We must call on all Christian churches to speak to the world with one voice in addressing the threat of climate change. Sasa Waadventista wameanza kutekeleza haya matakwa ya umoja wa makanisa, na hapa ndipo tunaipata kauli ya One Voice 27. Sasa swali, wamefikia wapi hawa viongozi wetu wa kanisa katika hii ajenda sasa ya climate change ambayo ndio wanahitaji kuiwasilisha, ambayo sasa ndio wanahitaji kuiwasilisha kwa dunia kwa sauti moja, yani with one voice, kama ambavyo kitabu cha hiki cha Ecumenical Movement kilichosema. Viongozi wetu wamefikia hatua ifuatayo. Tarehe 16 Julai mwaka 2026 kutoka Western Tanzania Conference of Seventh Day Adventist, kutoka kwa mkurugenzi wa idara ya wanawake na watoto. Barua ni kama hiyo unayoiona hapo mbele. Hapo kwenye namba 4 anasema semina ya climate change Uganda tarehe 29 Novemba hadi tarehe 7 Disemba 2026. Division yetu imeandaa semina hii ya muhimu kama njia mojawapo ya uinjilisti kwa njia ya kilimo na bustani. Semina hii imeandaliwa na ADRA Africa na itafanyika katika chuo kikuu cha Bugema. Sasa angalia hapo kwenye namba 5. Kila conference au field watapaswa kupeleka wajumbe wawili. Wa kwanza atakuwa mkurugenzi, wa pili, wa kwanza akiwa mkurugenzi na wa pili ni mtu ambaye mkurugenzi atamchagua. Sifa kubwa ya watu hawa ni kuhakikisha wana uwezo wa kufundisha wengine baada ya semina hiyo na kutoa taarifa kila mwezi ya division kuonyesha matokeo ya semina hiyo. Wanaweka hapo kiingilio ni dola 168, malazi yanakadiriwa kuwa dola 15 mpaka 30. Fedha zinapaswa kulipwa kabla ya mwezi wa 9 mwaka huu. Kwa hiyo wameanza kwa lugha nzuri kabisa, tuna akili. Wameanza kusema kwa lugha nzuri kwamba wameanza kusema kuwa ni semina ya climate change. Halafu angalia hapo kwenye hiyo barua, hapo kwenye namba 4, neno climate change lipo quoted. Unaelewa maana ya kunukuu? It is quoted, liko quoted. Sasa swali hili, neno climate change ambalo liko quoted limenukuliwa kutoka wapi? Tuweke swali tu kichwani, limenukuliwa kutoka wapi neno climate change? Maana it is quoted. Halafu wanajichanganya wao wenyewe, wanasema semina hii ni njia ya uinjilisti kwa njia ya kilimo na bustani, hapo hapo kwenye namba 4, na kwamba hii semina imeandaliwa na ADRA Africa.
Sasa swali la pili, katika namba 5 tumesoma kwamba kila conference inatakiwa ichague watu wawili, kupeleka wajumbe wawili, na wanapendekeza wao kabisa kwamba wa kwanza anakuwa ni mkurugenzi, alafu wa pili awe ni yule mtu ambaye mkurugenzi ndiyo atamchagua. Hey, wameshafanya appointment, hawataki usumbufu kwenye huo mkutano. Sasa angalia katika kipengele hiki. Je, hapo katika namba 5 huyo mkurugenzi na huyo mtu ambaye atachaguliwa na mkurugenzi, je, watakuwa wanatoa matokeo ya bustani ngapi zimeanzishwa na watu wangapi wameletwa kanisani kwa njia hiyo ya uinjilisti wa bustani na kilimo? Maswali haya yote mawili yatapata majibu katika miisho ya miaka 6,000, maana ni unabii, lazima tuuone. Climate change ni ajenda ya mabadiliko ya tabia nchi ikilenga, ikijificha nyuma ya sheria ya Jumapili. Na Waadventista wa Sabato tumeandaa njia kwa ajili ya sanamu ya mnyama, na sanamu ya mnyama ndio ita enforce, ndio ita endorse sheria ya Jumapili, ndio itaipigia upatu. Maswali haya yote yatajibiwa katika miisho ya miaka 6,000. Mimi naamini neno la Bwana. Tunapata swali katika Zaburi 11 mstari wa 3. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kama sasa uongozi wa kanisa umefika hapa, washiriki waaminifu wafanyaje? Ni muda wa kuelewa kile Yesu alichomwambia mwanamke katika kitabu cha Yohana wa 4 mstari wa 20 mpaka 21. Neno la Mungu linasema, baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. 21. Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Mstari wa 23, lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu anakutaka umwabudu Mungu katika roho na katika kweli. Usitoke Yerusalemu, usitoke kule mnapoabudiaga Yerusalemu, au katika mlima huo mnaoabudiaga, ukajiunga na makundi ya upinzani ambayo yanafanana na watu wa Mungu wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda. Unatakiwa ufanye nini? Tunapaswa kuzitoa familia zetu katika miji na kuzipeleka mashambani. Ibada zetu zishuke kwenye levo ya familia. Wakati ambapo katika zama zote watu wa Mungu wamekengeuka, Mungu aliinua familia. Wakati wa Yesu, Mungu aliinua familia mbili. Aliinua familia ya Yusufu baba yake Yesu wa kidunia, akainua na familia ya Zakaria, huyu ni baba yake na Yohana Mbatizaji. Watu hawa, familia hizi mbili, watoto wao hawakufahamiana kabisa, lakini walifanya kazi moja na kwa lengo moja. Yohana Mbatizaji alikuwa ni mwandalizi wa njia ya Bwana na alikuwa nje ya milima, alikuwa nje ya Yerusalemu kule wanapoabudia. Alifanya kazi yake kama independent ministry. Yesu na yeye alipokuwa hakwenda kwenye shule za Yerusalemu, hakwenda kwenye shule za milimani, kule milimani wanapoabudia. Nikisema hivyo nadhani unanielewa. Hakwenda kule kwa sababu kulikuwa na uasi, bali alijifunza kutoka katika asili, akakua, akaanza kazi yake mwaka 27. Alifanya kazi yake kama independent ministry. Familia ya Yohana, familia ya Yesu, wote hawa walichaguliwa na Mungu mara baada ya mfumo kuwa umekolapse. Hawakuelewa vile vivuli ambavyo vilikuwa vinapatikana katika ua wa nje ambao vilikuwa vinawakilisha sasa kafara ya Yesu kamili. Tuliona katika somo lililopita walitumia vibaya zile kaida. Hata huku mwishoni mambo ni yale yale. Viongozi wa kanisa, viongozi wa General Conference wameshindwa kutuelekeza, wameshindwa kututupia mtupo wa jicho katika makambi ya mbinguni ambayo yatatendeka katika mwisho wa miaka 6,000, katika mwisho wa miaka 6,000. Na hivyo Mungu sasa anaandaa familia. Mungu anaandaa familia ambazo kutoka kwao ataandaa watu 144,000 ambao watafanya kazi ya Mungu. Ulimwengu unakwenda kuikanyaga sheria ya Mungu. Sisi, mimi na wewe, tusimame imara. Sisi ndiyo kanisa la Mungu. Tutakapozishika amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, sisi ndiyo kanisa la Mungu. Naamini kile ambacho mjumbe wa Mungu amefunua kitatokea miongoni mwetu. Kila mtu anatakiwa atilie maanani ujumbe huu. Sio muda sasa wa kukaa na kuketi na kukaa katika hali ya salama. Hapana, mambo yanaisha. Na katikati ya sanamu ya mnyama na sheria ya Jumapili, hapa katikati, sijui ni mapema kiasi gani, mlango wa rehema kwa Adventista Sabato unaenda kufungwa. Na mlango wa rehema unafungwa kwa namna gani? Mlango wa rehema unafungwa kwa Roho Mtakatifu kuondoka. Roho Mtakatifu ndio anasadikisha dhambi mioyoni mwetu, ndiye anayetusadikisha dhambi mioyoni mwetu. Tunagundua tumekosea, tunaomba msamaha. Sasa kama Roho Mtakatifu hayupo, you cannot bear for the repentance. Maneno haya nabii wa Mungu aliyasema ni kweli na yametimia katika macho yetu, na tunayaona, na mengi sana tunazidi kuyaona. Vichekesho kwenye mimbari zimetapakaa.
Niliwaona
Watakatifu wakitoka kwenye miji pia na vijiji, wakienda kukaa pweke.
Malaika wa
Liwapa chakula na maji ya kunywa, lakini wao waliumwa njaa na kiu.
Waovu kweli,
Waliwazingira watu wa Mungu,
wakitaka
wakitaka kuwaua kabla ya siku.
Waliinua
Waliinua silaha ili
silaha zao,
silaha zao zilikuwa kama manyasi.
Waovu kweli,
Waliwazunguka watu wa Mungu,
wakitaka
wakitaka kuwaua kabla ya siku.
Waliinua
Waliinua silaha ili kuua,
silaha zao,
silaha zao zilikuwa kama manyasi.
Ndipo nikawa
Ona wakiwa dunia wakishauriana pamoja na yule mwovu Shetani.
Niliona
Barua zikitumwa kote dunia, ni kwa wateule waiache ile imani yao.
Waovu kweli,
Waliwazingira watu wa Mungu,
wakitaka
wakitaka kuwaua kabla ya siku.
Waliinua
Waliinua silaha ili kuua,
silaha zao,
silaha zao zilikuwa kama manyasi.
Waovu kweli,
Waliwazunguka watu